Na ndugu zangu, asante sana. Karibu ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana, big up sana kwa Ejide, kwa Ejide Kizenga Tembele. Big up sana kwa Shabani King Suleiman Seleman kuwa pamoja na B1 TV, Akis Kandeze, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Sapa Sapa, Sage Philosophy from Australia, wengine Dieudonné Butoto, big up sana bro for everything. Jacques Bahati pia, na wengine wote ndugu jamaa na marafiki kuendelea kuwa pamoja na B1 TV na kuisupport B1 TV. Tuna appreciate kwa kila kitu. Tuko na ndugu yetu ya bwana, mbona niko nakusahau sahau bwana. Nafikiri ni hivyo. So kwa nyinyi wote wote ambao tuko tunazidi kushirikiana kwa pamoja, tunawashukuru sana. Sasa operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Namuona bye bye Kilo pia, big up sana. Operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hii operation tunahitajika wote kwa pamoja, ndugu zangu, tuungane ili tuone nini ni ambacho tutafanya kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tuko hivi na lazima tuweze kuendeleza hizi harakati zote kwa pamoja. So kama bado una nia na unataka kuweza kuparticipate kwa hii kitu, tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako, na hivyo utaweza kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV na operation hii itakwenda kukamilika. So kama unavyojua, bila nyinyi mambo hayawezi kukaa sawa. So tunashukuru kwa wote ambao wako South Africa na sehemu zingine zote, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako pia utakutana na matokeo mengine ambayo yako yanaendelea. Sasa ni tulipata mambo kwamba ugumu wa maisha ambao uko unaendelea sasa hivi Goma na sehemu zote ambazo kuko M23, pesa zinakuwa hazipatikani, pesa hazipatikani. Sasa M23 inalazimika kwenda kutengeneza mafobie Uganda. Ndio hii. Wanatengeneza mafobie Uganda kisha wazilete mu RDC. Na hiyo ni kazi ambayo inafanyika na serikali ya Uganda pamoja na Corneille Nangaa. Kwa hiyo ndugu zangu wa maeneo yote ambako kuko hao magaidi, mjue kwamba mafobie zinataka kuingia kule. Mafobie zinataka kuingia kule kutoka kwa Corneille Nangaa. Banki zote hazifanyi kazi. Biashara za pesa hazitembei. Sasa ili kuweza kujaza jaza mapesa pesa, ndo jamaa wanakwenda kufanya mafobie ambazo watazitia marshe ili ziweze kufanya kazi. Ndio ujue kwamba mwisho wa magaidi unakwenda kuonekana. Mzee Biondo Kilamba Mawe bwana, habari gani? Ndio ujue kwamba mwisho wa M23 Alliance Fleuve Congo unakwenda kuonekana. Mpaka watu wafikie hatua ya kwanza kutengeneza mafobie, ujue kwamba hapo wanakamatwa. Wanakamatwa. Sasa twende tusikize kwa mitazamo ya watu wanasemaje kuhusiana na haya ambayo yako yanaendelea.
Bo, tunashukuru Papa Rajabu, tunashukuru kwa info za asubuhi tumezifuata, tumeshukuru sana. Asante kwa kuturushia matangazo, tumeyafuatilia kabisa. Tunashukuru zaidi tena zaidi tena zaidi, ila tunasema juu ya ndugu yetu ambaye amesema juu ya Bukavu.
Jinsi alienda kufanya visit Mukasayo, akakutana maiti za watu ziko mule. Basi kazi ya mtusi ni kuchinja. Njo masomo yenye Kagame alishabafundisha kuchinja bakongomani, kuchinja bakongomani. Njo kazi, njo kijeshi cha Rwanda. Habafundishe vita pana, unabafundisha njo kuchinja watu. Juu habajue kupigana, wanapiganaka na pesa. Siasa yabo ni kubambia mupigane na pesa. Sa muna batu banabachia fasi, munafanya criminology pale, munaua ua watu na munabaka na munaiba. Njo vitu vyenye anabafundishaka na njo vyenye banafuataka Mkongo. Juu Rwanda haina kitu, Rwanda haina mali, wanaishi mu vitu vya nje. Si wana profite kila wakati wanapoingia Goma, banapie magari, banaviole banamuke, banabomola mabanki, banabeba franga, sababu ni bamaskini, habana mali. Bakongomani benye bako bipofu njo banaendaka bako banatapatapa Rwanda. Rwanda ilishawina, ilishawina na nini? Makolta za Kongo njo zenye ziko zinabawinisha, na bakongomani njo banazibebeyaka abo, banaenda kubaita, banabaingiza muinchi, banaiba mali, banabeba vile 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 vile. Njo shida yenye tuko nayo muinchi yetu ya Kongo. Shida tu ni kabla mkongomani hajakata le ration na Mnyarwanda, tuko na shida, tuko na magumu. Tunaomba zaidi gouvernement yetu ya Kongo, gouvernement yetu ya Kongo ifanye sécurité ya kweli kweli, wakati tunaweza kuréussir hii vita, bafanye sécurité ya kweli kweli, kama vile mimi nazoea kusema Tanzania. Ninaipenda Tanzania sababu nimekaa huko karibu miaka 4. Nikaona uongozi wa sécurité ya Tanzania ni ya mzuri sana. Hata mtoto mdogo kumasomo wanamfundisha jinsi ya kuchunga nchi. Unapoingia wanasikia huyu anasema Swahili gani, wanamuuliza ulitokea wapi, ulitokea wapi, ulifika huku namna gani? Na banamuke banauliza mgeni, banamuuliza kitambulisho, banamuko ukipema kumzarau tayari unaona migration inafika pale na polisi banakukamata, banakutia mugari, banakubeba. Sasa ANR yetu ya Kongo ni ya Banyarwanda mtupu, bavunje ANR yote ya Kongo. ANR hatuna sécurité ya ANR. Ofisa ya upelelezi ya Kongo ni ya bure, ni ya bure, ni ya bure sana, na inaongozwa na Banyarwanda zaidi. Batafute ba ANR bafanye gisi Mobutu alifanyaka zamani. Mobutu hakutumikaka na ba ANR, alitumika na bureau D bajeshi njo benye alifundishaka sécurité ya kuchunga mungini jeshi, hapana wa civil. Alikamata juu ba civile ba ANR yetu hakuna masomo ya kubafundisha maana ya ANR, maana ya upelelezi ofisa upelelezi ni mwanajeshi, ni mtu mwenye anapaswa kufunga mtu na namupeleka na mufikisha ku serikali, na serikali naamua kumufunga na banajua kenye banamufungia ni hiki na watamkatia miaka ngapi iko kule. Juu Tanzania wanapofunga mtu banampeleka mujela, banapomfikisha kwenye jela analima mihindi muda wa miaka 7 ndio watamwachilia, hata kuwe mgeni wa nchi gani. Njo vile wanafanyaka. Sasa siye baanere yetu ni bakulomba franga. Mie kwa bamuko yangu pale Goma kulikuwa biro ya baanere na ya la polisi pale ku biro ya quartier ya Choshero. Nilikuwa naona mitumikio yabo ni babandi tu bavwayuvwayu benye habana kichwa na migulu.
Bavuta banki bamoya bako banakimbia kimbia ku batu, banakimbia kimbia, banakerekerea mu madossier njo kuraia, habajue byenyi bakwamo hata siku moja. ANR anashindwa kwenda kutumikia ku frontière, iko anatumikia mujo mu quartier. Mabureau za ba ANR zinakuwaka kuma frontière kwenye magari zinaingia nje ya nje na zinatoka nje ya nje zinaingia mu pays. Sasa siye hatuna ile elimu Mkongo, elimu ya Wakongomani ni Bifransa ya kumidomo tu mrefu mrefu, njo vyenyi bakwamo, habina takazi. Hatujui kama wanafundishaka maana ya nchi, Maana ya nchi Mkongo hasijui politique yetu, sijui ni politique gani iko futi kabisa. Mi najiuliza kwa nini nchi kama hii inaweza kukosa gisi ya kulinda raia na mali yake, eh? Nchi yapata hivi, jeshi njo siseme, jeshi ni ovyo, la polisi njo siseme ni ba ovyo, mabureau zabo mingi mingi mu maquartier mingi mingi. Tulikuwa Goma, kila quartier iko na mabureau karibu sita, kila quartier karibu bureau sita ya la police na maprison za bongo bongo zenye banatia mu watu raia njo bako banafunga, lakini habana uwezo ya kuuliza mtu wa nje ulikuya siku gani, ulikuya kufanya nini, utamaliza muda gani? Njoki Yesu we, si Mungu atusaidie vraiment. Papa Rajabu, mutusaidie, tutakufa na matension vraiment, mutusaidie nyie benyi muko ku mitambo, muko ku radio, mupime kujaribu kusogeza maneno mbele batu. Gouvernement yetu ni nini? Ni nini vraiment? Ni nini? Mpaka Rwanda na contrôle Congo. Ya. Rwanda njo ifanye contrôle ya province na mu Sud Kivu na mu Nord Kivu na bagouverneur bako mule mule, eh? Tuko mshida ndugu yangu, tuko mshida vraiment. Mais basi muambie tu vraiment wazalendo batumie tu roho ya huruma kwa kuhurumia mji wa Bukavu, baangalie gisi ya kwenda ugomboa mji wa Bukavu. Batu ya Bukavu banaisha vraiment, batu ya Bukavu banaisha. Kila mtu mwenye iko anatokea kule akifika huku Uganda ni machozi tu, batu bako banalia juu ya mji wa Bukavu, gisi batu bako banauawa usiku na mchana. Musaidie tu mji ya Bukavu, mupime mwangalie gisi inaweza kombolewa, ndugu yangu. Tunamsihi Mheshimiwa William Yakutumba na wakina Maheshe, wakina Foka Mike wafanye kijihada kabisa, ili kwamba ile mji itoke kwa mikono ya wale watu, sababu watamaliza taifa, watamaliza taifa. Watusaidie vraiment, province yetu waitoshe mikono ya wale watu. Njo vile ndugu yangu, juu hawana koliema, vita yabo ni ya pesa, kupana pesa. Vita yabo ni ya kuchonganishana makabila na makabila bachonganishane, juu balishaona kabila yabo njo banafuatilia sana, banapenda na makabila zingine bakuwe bana bachonganisha. Njo vile juu batu bako na batu yabo mule mule ndani benye balishaka logwa, bana bakunywisha maziwa yenye balishakamuliamo matiti ya bamama. Njo shida zenye ziko pale. Na kama nchi yetu itakuwa pamoja, bajaribu kupima kufunga kabisa barrière ya Goma, bafunge barrière ya Bukavu, Mwenye Rwanda asivuke tena kuleta vitu kuvitosha Rwanda, asema atavingiza Mkongo. Hapana, tunajitosheleza, tuko na maharagi, tuko na mihogo, tuko na balimaji, bijumba tuko nayo, bisamunyu tunalimaka, Kila kitu kiko Goma na Bukavu. Minove na fournir na Ijwi na fournir na Masisi na fournir na Rutshuru na fournir. Budongo yenye tunakuwaka nayo ni budongo yenye inajitosheleza kwa rutuba, inatoa chakula kizuri. Bapime kuachana na hii pays yenye ilishatusumbua mpaka kiasi hiki. Na mimi najiulizaka, gouvernement ya Kongo iko na pesa mingi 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 sana zenye bako banafika wakati ya kupatia député 30 millions, 30,000 dollars azikamate njo mshahara ya mwezi, lakini tunashindwa kujenga lupango ya kutoka ku Grande Barrière pale kwa Vani kuihusi kupanda mpaka bafike Bunagana, bafanye séparation ya Kongo na Rwanda, bajenge lupango ya kweli. Majiwe Mungu alishaka yuleta volokeli leta majiwe Mugoma yenye haitaishaka na hata na dunia ishe, majiwe iko pale pale. Wajenge lupango ya kutuséparer na pays ya Rwanda, sababu bale batu habako batu bazuri, bafanye séparation, bafanye séparation. Kama batatia milango batie milango, kama habatatia milango bafanye séparation na Rwanda totale, batutoshe pamoja na Banyarwanda. Unaona zone neutre wakati ya Mobutu Mnyarwanda hakuchezea mzone neutre, balishaka jenga zone neutre yote wakaimaliza. Hakuna ni kabarabara tu ka 2 mètres njo kenyi baliacha, balibomola manyumba za bilele, bakaingia mzone neutre, bakakamata bakatia manyumba zabo za maétages mu zone neutre. Mpaka leo hatuna zone neutre. Rwanda inaingia Mugoma, hakuna mpaka pale, hakuna mpaka, hakuna mpaka. Batusaidie kabisa, bajenge lupango, mwahamasishe kabisa kwa nguvu gouvernement ya Kongo, bajenge lupango ya kuséparer Kongo na Rwanda, bafunge kabisa hata lupango ya 14 mètres ya kupanda yulu baifanye. Majiwe iko banafanya upana ya nani ya mur upana hata ya 5 mètres ya kupanda yulu, batie ciment mur. Tulishakuwa na ciment Nyiragongo pale, Baachane na masima za Uganda, batie ciment Nyiragongo. Na kama bataona habana ciment ya nguvu, bafanye demande kusima lake ya Kalemie, ama bafanye demande kusima Simantale kule kule ngambo za Kavumu, balete sima ya mzuri, bajenge lupango, baséparer Kongo na Rwanda. Rwanda haibako batu bakuwa bashirika nao na ile kisingizio ya FDLR Mukongo. Eske Kongo haina uwezo ya kutosha Bahutu barudie kwao? Si babarudishe kwao, bale Bahutu barudie kwao, baende bafanyizie vita yao ya Batusi na Bahutu mule mule mwinchi yao, kusudi tuwe na usalama, tuwe na usalama. Tulishateseka siku za kutosha, nchi yetu inaharibika, inaharibika. Tunafika wakati ya kuanza ukulana juu ya nini? Nchi yetu bageni wanaiharibu. Ndio kusema kwamba bafanye jitihada, gouvernement yetu ifanye kazi kulingana na jinsi inavyotakiwa. Asante.
Na yule mwenye kuiba anajikaza kufanya nini? Kutafuta namuna gani atapiganisha hiyo kifuli kusudi aibe, hata kama ni ya kisasa. Ndamaliza na kusema hivi, mnajua siku wakati si tulizaliwa, wakati yetu sie tulikuta kama nyumba hazifungiwaki. Yaani watate wetu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatia kiti nje, wananyoa ndevu. Mtu mwenye kupita pale anaona mzee ananyoa ndevu asubuhi, anaparua vizuri vizuri, kama vile rais wetu wa Kongo anajua kuparua ndevu zake. Hiyo ni yani ni ameiga wazee. Ndio maana kunapaswa kuwa baraza ya wazee kila wakati wanaongea na wa vijana, wazee wanekala pale mbele. Ndio inapaswa kuwa makanisa zetu shie, baraza ya wazee wanekala pale mbele. Yani hivi kiisha siku mimi nitajenga nitajenga hapa kwetu Chimpe, nitajenga nyumba kubwa itakuwa inaitwa, itaandikwa pale kanisa baraza ya wazee. Hapana kanisa ya metondi ya nini, itakuwa kanisa baraza ya wazee. Wazee watakuwa wanakala pale kumazabao magharibi, wanafanya chai pale, wanaanza kutumia, kila mtoto anakuja anakamata chai anaikala pale, wanaanza kusikiliza wazee wanawakatia hadisi, wanadiskite ndani nini natoka ndani. Njo makanisa tunapashwa kuwa nazo zile siku zenyewe zinakuya pale kwetu, sana sana hapa kwetu Beke. Aha. Tulikuwa tunafaa tunaamka asubuhi tunakuta mzee anaparua nyele yake pale, ndevu zinatoka vizuri, anatia sabuni, anatia na wembe yake, anaparua, anamaliza, anaacha kiti pale, mzee anatoka anaenda kazi. Mtu wote atafika pale anajua, na anaacha mlango wazi, anaacha mlango wazi bila kukokota, bila kufanya nini. Mtu atafika pale atasema tu hapa ni kwa mzee, mzee iko hapa ni kwa mzee, mzee iko. Lakini ideologie tutsi sasa inaanza kutufundisha mufunge milango kwanza na mutie maantibale kwa manyumba kusudi tutapiga bombe isi. Mungu wangu. Wanatuuya hii beke yetu kweli mzuri mzuri, ilikuwa beke ya maziwa hii, lakini ingalao ideologie mzalendo, coup de chapeau, coup de chapeau, ideologie mzalendo isiwe kama ni ibaki ideologie, sababu mutabaki tena munabakia reserve armee. Reserve armee ndio tutawatuma wamwa waende kule, wengine waende huku, huku watoke huku, wakuye huku. Kitu tu kimoja nafaa kukuwa nacho, mwenye atakuwa kamanda wenu awe na ideologie mzalendo. Ideologie mzalendo njo kamanda wetu anapaswa kukamata. Na hiyo fasi nitataka na mimi nitie pale, na mimi niwe kabisa kamanda wa ideologie mzalendo. Sawa bwana mtangazaji wa vipindi vyetu, asante sana tena kwa nasikia kama maonyo zetu zinafaa, na tunawaambia wajene musivunjike moyo, musivunjike moyo. Hakuna mtu ambaye atafanya kazi yenye mko munafanya. Musivunjike moyo, si tuko hapa Chimpe, tuko tunawachunga, tuko tunachunga gisi tuingie kule chini, lakini si tuko tayari hapa kama vile wenye ideologie ya mzalendo. Asante sana, mchana mwema na kazi njema leo usiku tena. Kule kote kwenye tulishajikamatia kule, sawa, hatutaacha. Inafaa tutapaorganize hivi. Niko nashuka ngambo ya Mudaka. Aba watu wanakuwa ndamu, wanashuka hapa Mudaka hapa ngambo ya Mudaka njo kwenye biko kamatia ela. Njo kisi mimi napata kabisa kama biko ngambo ya Mudaka pale. Bo, lakini tutakuwa nabo polepole juu tutatoka huku juu nako watatuona tunaota tu hapa mwima miwa. Sawa sawa bwana mtangazaji. Salamu kwa watu wote wenye kuwa hapa chini hapa kwetu hapa Beke, na tunafurahia ile mambo mko mnafanya, ile mambo hawa kusema kama tusijikusanye tusife nini. Mtumikishe akili, mtumikishe akili sababu mtapata muda ya kufurahi na mtu yule ambaye hata jichunga. Mimi siseme kama mufate biabo, lakini mtu mmoja atajichunga bwana hataona hii furaha yenye tutakuwa nayo msiku mbili hapa. Sawa sawa.
Ndugu mtangazaji, kuko kitu ambayo ingine natafutaka kujiuliza siku yote. Sasa ni mambo tu ingine nakuwaka najiuliza sana, najiswali kweli. Wakati wakongomani wako wanajiproteste kule kuma diaspora, sasa Banyamulenge aba bakwe bakongomani kusudi Banyamulenge aba bakwe bakongomani kusudi abo bajichange na benzabo bajiproteste ni mamoya tu. Manake inawezekana kama Banyamulenge habiko bakongole sababu abajichangake na bakongole, wala Banyamulenge njo ba vrai congolais benye bale bengine abajichangake na Banyamulenge. Au ni maji zenye haziwezi jichanga, ya buchafu na ya kutakata, yapi njo ya buchafu na yapi njo ya kutakata. So mie kuko mambo mingi na kwake inanipatia kuongea na kuzungumuza juu ya Banyamurenge nabo pia. So sasa inakuwaka njo gisi gisi biko na mu wazalendo Kuko wazalendo na kuko Bagomino. Kama Bagomino wanasema ni Bakongomani, bazalendo ni Bakongomani. Mais ukikiangalia acte zenye bazalendo biko wanafanya haiko njo acte Bagomino biko wanafanya. So maana bo benyewe bayonaka kwanza kama banajichagulaka mu Bakongole, banakuwa abo njo ba vrai Congolais au bale bengine njo ba vrai Congolais. Bandugu, mko mnafanya histoire ya kwetu yandikiwe mzuri. Banani njo ba vrai Congolais sasa kati ya bale benye banendaka kule ku manifestation juu ya Rwanda iko naingia mu mungini ya Congo, na bale bengine nabo banenda nabo kufanya yabo ma manifestation, bo sijui kana nabo wanasemaka juu ya nini, juu abo banasema tu biko banabaua. Sasa banani njo Bakongole banakuwa banaua banani? Bakongole banaua Bakongole. So mambo kama na ile vraiment bo inafaa kuuliza bale ba Kongole kwanza, inafaa na kuuliza ba nani nabo ba njo banani Banyamulenge kwanza, bakie kwanza jitia fasi moja bajiulize nini banakuwaka ndani eh. Sawa sawa, ndugu mtangazaji, asante.
Probleme ni hiyo hiyo ya kuona hana kwenye atagusa, eta majoro hana vifaa ya kupatia watu wake tena, naona hata piganisha wabofre wake Wanyarwanda. Mimi nilisemaka tangu zamani, bibi yake ni Munyarwanda, ni bofre wa Banyarwanda, njo maana naona hata geuka bandugu yake. Sasa shie Bakongomani tuko sawa, tunachezeshwa kama mastati. Sasa njoo hapo Bwana Rajabu, nakwambia hii mambo ya politiki iko nguvu, na mungoje mutaona, Mungu atusaidie tu. Wazalendo wafanye nguvu yao na mwaye wao wote, wajue chenye watafanya. Huyu mutu atolewe tu kukiti, hastahili kuwa upresida. Akitolewa na wale Wanyarwanda wote watolewe, nchi yetu itakuwa mzuri. Juu deja kule wakubwa wote kule ni Wanyarwanda kule Kinshasa kule, yaani ni Wanyarwanda tu. Kwenye unaenda kwenye kuko, kwenye unaangalia kwenye kuko foro, kitu cha nguvu nguvu kinashimamiwa na Munyarwanda. Sasa njoo hapo papa, sijui kama Kongo yetu inaelekea wapi, hatujue kama tuseme nini. Basi asanti, njo machache yangu nilikuwa nayo hiyo. Mungu aendelee tu kututetea tu, na tetee wazalendo wote mahali pote wanapopita, Mungu awashimamie. Ila ni naomba hivi, wale wamama watatu walikamatiwa na ule baba, wale walitembea uchi, wajournaliste mulalamike, wale watu wachungwe vizuri, wale walileta nia nzuri kwa nchi, lakini ni jushi ya Wakongomani hatuonake bichwa bichwa tunatia tu, tunafanya nini? Wale iko kama ni malaika aliwatuma waje wakakomboe nchi, lakini njo hivyo Wakongomani tuna bichwa sijui vya aina gani, na njo maana Banyarwanda wanatuonaka ovyo ovyo. Wale wa mama wawachiliwe na wafanye kazi yao, Mungu atashimama nao. Mbona tuko tunaomba walozi wajikusanye wote wakatuuie hizo kabila hizo, watuuie kwanza, baanzie kwa Kagame, Kabila, Nangaa, wale watatu wale wakitoka kwanza duniani, yani Kongo itakuwa vizuri. Njo hivyo, njo hiyo nasema baba, asante na Mungu awabariki kwa kazi yenu, endeleeni.
Naam, asante sana, asante sana ndugu zangu kwa yote ambayo umeweza kuyasikiliza. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Najua kwamba tuko wote sambamba, tupo wengi pamoja na tunazidi kusukuma ili gurudumu kwa pamoja. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote, na nyinyi wote ambao mko mnasupport B1 TV kwa njia zozote zile. Sisi tunashukuru sana, tunashukuru sana maana kazi hii kubwa ambayo mko mnaifanya inazidi kutupa nguvu Na kufanya kwamba tuimarike. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 12 asubuhi kwa habari zingine za moto.